Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Mimi hapa sikusimama kutoa khutba, isipokuwa nimesimama kutanguliza shukrani kwa niaba ya family nyote muliohudhuria, watoto, barobaro, wazee watukufu, Nyote mulowata shughuli zenu na kazi zenu na mukaitikia da'wa kama hii ya kuya kushirikiana na sisi katika kumpemba na kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atatupa baraka za Mtume, atupe nafahati zake na mema yake kwa hiki kikao kitukufu ambacho ni dhikra ya kumkumbuka yeye Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Natoa shukurani tena kwa nyote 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 mliohudhuria, marafiki, majirani, masahibu waliotoka sehemu mbalimbali, mkaweza kuata kila lenu kwa ajili ya kushirikiana na sisi. Natoa shukurani kwa CIPK memba wangu wote walioko hapa, kwa Markaz Habib Swaleh, walimu wendani wangu na nyote mliohudhuria, marafiki, maswahibu, kiwataya ni wengi sana, lakini nawapa hongera sana na shukrani zangu za dhati. Na waona hata marafiki wa mbali sana wamekuya, ndugu yangu Fahadi Maharusi, jazakallahu khaira, na nyote mliohudhuria hapa. Hapa nitapenda kwa heshima na taadhima asimame angalau dakika mbili tatu Deputy Governor Dr. Mbarak ambaye pia ni waziri wa afya. Katika hafla kama hii sitopenda aketi tu na atoke enda zake bila ya kupata sauti yake na kilma chake, hata kama ni mujaza. Na baadaye atafuata Ustadh Jafar Alwi, naye atatupa kilma chake. Pia siwati kuwakumbuka na kutoa shukrani al-asatidhatul afadhil, ndugu zangu kina al-Ustadhi Bakathir, Ustadhi Darus, pamoja na wengi waliohudhuria hapa, miongoni mwao wakiwa ni champion yetu Muhammad Abdul Qadir, ama wana Markaz, tuko pamoja na sote tuko pamoja. Nikisema hivyo huwa washajulikana, nikisema CPK sote tumefahamika na tumo ndani kwa ndani. Dr. Mbarak, na kuomba usimame na utupe kalima. Tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Amma ba'd, maashara alhadirin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika haya si mawanda yangu. Mimi kwa mawanda yangu ni hospitali, na siku hizi nimekuwa na mawanda mengine ya kisiasa. Haya ni mawanda ya wanazuoni na wala hakuna shortage hapa, wabillahi alhamd, wako wengi na tutasikia mengi kutoka kwao, na sisi tungekuwa yu tuko chini yao, na ndio maana hii amri vile imetoka imebidi tuisikize. Mimi furaha yangu katika mikusanyiko kama hini ni kuona kwamba mashabab kama hawa na watoto wameshikilia mambo mazuri kama haya, na hii ni dalili na inatupa peace of mind kwamba mambo mazuri kama haya ya kumsherehekea kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatakuwa ni yenye kuendelea. Walima la, kwa nini yasiendelee? Ikiwa mtu kama Isaac Newton yuwakumbukwa kwa kurusha kitu tu yu kikarudi chini, akanena kwamba hii sababu ya gravity, na yeye huambiwa ni mtu wa pili maarufu duniani baada ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa sisi mtume wetu ametuletea dini kamili ambao ni mfumo kamili wa maisha yetu, akatuatia legacy mzuri, akatuatia mfumo ambao hauna tashwishi na ndio watupelekesha maisha yetu. Kwa hivyo huyu ni aula kukumbukwa bali na kusherehekewa, na wala hatutokoma sisi kumsherehekea. Na pana umuhimu wakati tuendelea kumkumbuka na kumsherehekea, pia tushike zile legacy ambazo yeye mwenyewe ametuatia kwa hikma zake. Na moja katika legacy aliyotuatia ni masala ya umoya na undugu kati ya Waislamu, bali kueneza haki na upendo mpaka kwa wasiokuwa Waislamu. Hii ni moja katika mafundisho yake. Na katika moja ya ile Moja katika ile turning point ya Uislamu ni ile wakati wa hijra. Na wakati wa hijra Mtume sallallahu alaihi wasallam alijaribu sana kuondosha masala ya koo, masala ya makabila. Akawaambia yale makabila makubwa makubwa yaliyotoka kule Maka kwenda Madina, walipofika pale wakaambiwa nyinyi mtaitwa Muhajirin. Na akawaambia wale waliokuwa pale makabila makubwa kina Ausi kina Khazraj kwamba nyinyi mtakuwa ni Answar. Na katika kufanya jambo hilo kukapatikana umoya na nguvu katika Uislamu ambao mpaka leo sisi tumeweza kukusanyika hapa. Ina la kwanza ni Uislamu na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mimi nasaha yangu ni kwamba tusimvundie mwenyewe legacy kama hizi, kuweza kubadilisha mifumo, kurudisha yale mambo ya kijahilia, ya ukabila, ya koo na ya kutengamana na ya kufarakana kati ya umma wetu. Tushikeni yale aliyotufundisha, na sisi hiyo ndio syllabus, hayo ndio manhaj ambao twayayua na ambao tutayafuata. Wewe ukieta zako, sisi hatutokuwa na wewe, kwa sababu sisi tuko na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa hayo machache, naomba tupate fawaidi zaidi kutoka kwa ustadhi wetu Ustadh Jafar. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kihakika madamu nimelazimishwa kuinuka na mimi nimeinuka kuwakumbuka wazazi wetu wawili, baba yetu wa nyumba hii na mama yetu wa nyumba hii na ndugu yetu, kama kuna na wengine, lakini ndugu yetu Hamid na wengine ambao kwamba walikuwa wakiishi hapa kwa mapenzi na uwiano mzuri. Kwa hivyo tutarajia inshallah taala hii furaha tuliokuwa nayo sisi hapa leo na wao wamepekewa inshallah taala kwa baraka za bwana wetu mtume wetu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. DG amenilazimisha, mudiri wangu alikuwa ameniambia nitainuka, lakini DG amenilazimisha niinuke, na amezungumza maneno very sensitive, yani muhimu sana, wenyewe Arabu kwambia hasasia jiddan, kuhusu huyo alorusha jiwe likarudi tini ni wa pili, lakini mtume wetu ni wa kwanza. Nimekumbuka aya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala tuambiayo lengo ni hawa Gen Z na sisi wazee tuliotokwa na nyeupe. Hawa Gen Z tunataka tuwafundishe kuhusu huyu tulioambiwa kwamba ni wa kwanza ulimwenguni, na alionena ni wa kwanza si Muislamu, ni mtu ambaye si Muislamu ndio alomweka daraja ya kwanza Nabii Isa, nafikiri ni ya tatu ama ya tano. Kwenye Qur'ani Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabi wa yaquluna huwa udhun, kuna watu wamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Suratu Tauba aya 61. Taka kila mmoja aipitie hii aya, aisome kwa makini, kisha tuangalie hii ni hali yetu ya leo. Wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun qul udhunun khairun lakum. Kiraa cha kwanza. Kiraa cha pili, qul udhunu khairin lakum yu'minu billahi wa yu'minu lilmu'minin wa rahmatun lilladhina yu'minuna bihi walladhina yu'dhuna rasulallahi lahum adhabun alim. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia kuna watu wamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha huwa wakinena huyu ni sikio, huyu ni sikio. Mipirani huhudhuria na watu, mabarazani uketi na watu, kwenye sherehe huhudhuria na watu, ndo maana yake kieo, udhunun. Akimpata kijana kitoto umwekea shikio. Asante bwana. Madam mtuzo taendelea. Akimpata kijana kitoto akimshika mkono huenda naye Mtume. Akimpata mwanamke barabarani humwambia kasami Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Mwanamke amemshika Mtume ndiani, Mtume nataka mshike rais wetu wa yeye ama mwingine yote, waziri nani, mshike mkono mwambie twende nyumbani mara moja. Lakini kuna mwanamke anamwambia mimi mume wangu kadha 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 barabarani, Mtume akamwekea sikio. Sasa wanafiki walimtukana Mtume, lakini Mungu amemsifu kwa hilo hilo tango lao Kuna watu wamuudhi Mtume wanena ni sikio, lakini Mungu amewajibu kul udhunu khairin lakum, hilo sikio lake Mtume ni kheri kwenu nyinyi. Mkifanya unafiki mafedheheka, na mkinena mazuri na yeye pia hufaidika, na vijana hao Gen Z hupata kuhifadhika. Yeo tumeshuhudia Nepal, waziri mkuu kwa nchi yao hushinda rais katika nchi yetu. Nepal. Huyu alikuwa amekusanya, amefanya alokufanya, ameingiliwa mpaka nyumbani kwake, amekwenda kutukuliwa, ametoswa mpaka tiati kwenye mto, kisha amefuatwa na huko tumbo wazi. Mtu alikuwa akivaa matai, ikivaa nini, tumbo wazi, ametupwa. Kwa nini? Kwa sababu ya hii ni aya hakuifuata. Hii yaitwa katika wanazuoni wa elimu nafsi, wanazuoni wa saikolojia, yaitwa alwayu bilmuhtajin, kuwapulika, kuwasikiza, kuwatia akilini wanaohitajia. Kijana akia nyumbani, wewe baba kwambia fulani amenitukana, fulani amenipiga, usimshambulie wala usimdharau wala usimtukulie mabaya. Mweke mwanzo, muulize kwa nini akakupiga, kwa nini akakutukana, kwa nini akakujepea, kwa nini akakufanya kadhaa. Umsikie ile atakalokuambia. Hilo akikwambia, ukitukua hatua ukatatua ile shida yake, hatakwenda tena mbele. Lakini ukiifanya kama hawa hapa Kenya, tumekwenda kuingiliwa bunge, tumejepewa za kujepewa. Huko Nepal kumechomwa na moto haswa, kwa sababu si udhun. Viongozi wetu walioko ulimwengu wa leo si udhun. Kwa hivyo hili tango la wanafiki kupinga raia au kupinga hao Gen Z kufikia wahusika wa serikali kuu ndio usababisha haya matatizo. Kwa hivyo madamu tumemsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeo tutakuwa tumepata aya ya Suratu Tauba aya 61. Wazazi tuweni makini na vijana tusitukue hatua ya haraka. Malizie na kisu kimoja tu cha hao Gen Z wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana mmoja akiitwa Saad bin Ubada, sahaba mkubwa, na huyu bwana sitoambia alikuwa miaka mingapi. Kila mmoja amfuate Saad bin Ubada wakati wa zita za Hunain alikuwa na miaka mingapi. Kila mmoja anayefanya kazi ajitume. Mtume wakati zita za Hunaini walipata ghanima, Mtume akagawanya akawapa Muhajirina peke yao, yani watu wa Maka ambao hapa tumetaiwa Answar, lakini huyu Mtume aliwapa watu wa Maka. Wakaanza kunena hao Gen Z, kila kitu kwenye Qur'ani kiko suluhisho ni kala Allahu kala Rasulullah. Na sisi tuwe na makini, tusomeni dini yetu. Yeo wazungu huislimu, wa Afrika sisi Waarabu wa Afrika wa Bajuni huritadi. Wallahi alazim, wazungu huislimu kwa sababu husoma, humuelewa huyu mtume, huelewa Uislamu. Sisi huritadi, hatutaki kusoma, tuketizie na ulanisi na upuuzi na maneno ya yasiokuwa na maana. Sasa tusomeni haya mambo ya Mtume. Saad alipomwambia Mtume, Mtume akamwambia, alipomwelezea jamaa hunungunika kabila yote ya Answar, Mtume akamwambia, na wewe Saad, angalia udhun, qul udhunu khair, na wewe Saad? Akamwambia ana rajulun min qaumi, na mimi ni mtu ni mmoja katika kaumu zangu. Yani ina maana na mimi nanena hayo hayo wanenayo watu wangu Answar. Mtume akamwambia waite, ndio hiyo udhunu khair, waite nikusanyie hapa. Saad akaenda kawaita, wakaya Muhajirina. Mtume akamwambia sina haja na nyinyi, sitaki Ali bin Abi Talib, sitaki Abubakar hapa, sitaki Omar, na wataka Answari peke yao, kwa sababu wao ndio sikuwapa zile the nini awareness of the need, wenyewe waita awareness of the need. Yani nitaka kuwekea hili sikio niwasikize vizuri, niiwe shida yao niwatatulie kwa uwezo wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamsikia, kisha akamwambia, akawasikiza wale jamaa. Mtume akawaambia, mimi ambaye sikuwapa hizo mbuzi na kondoo na ng'ombe na ngamia, si ndo niliwatoa katika upotevu? Si niliwakusanya, mlikuwa mna utesi, mna zita zikubwa? Mimi. Jamaa wakaanza kutokwa na matozi na kulia mpaka Mtume akamaliza hutuba yake akaondoka. Wale bado waketizie huendelea kulia na wamejutia, wakanena tumeridhika na Mungu na Mtume. Kwa sababu ya nini hiyo? Udhunun Udhunu khairi, ndo na Mola akatuambia wataiyaha udhunun waiya. Kwa hivyo shida yote itokeao katika ulimwengu ilitokea wakati wa Mtume, na Mtume akaitatua kwa nukta, sio kwa madakika, kwa nukta. Kwa sababu ya nini hiyo? Udhunu khairin lakum yu'minu billahi, mwanzo ana imani na Mola wake, amemsoma Mola wake. Wa yu'minu lilmu'minina, huwapa amani waumini. Kisha wa rahmatun lilladhina yu'minuna bihi, Watakuwa ni rehma. Yuminuna fil mudhari, wenye balagha nafikiri watatuambia yuminuna fil mudhari. Fil mudhari ni istimdaru tajaddudi. Watapata rahma, watapata mazuri wale watakao kumwamini na kumfuata na kumuigiza. Kwa hivyo tumuomba Mwenyezi Mungu inshallah taala, Mungu atupe viongozi wa kheri, atupe viongozi wazuri wenye huruma na sisi. Tuendapo twende pamoja, tulalapo tulale pamoja, tutezapo tuteze pamoja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. أن توافقنا في الأقوال والأعمال الإخلاص النية، وتنجح لكل من الحاضرين والغائبين مطلبه ومنى، وتخلصنا من أسر الشهوات والأدواء القلبية، وتحقق لنا من الآمال ما بك ظننا، وتكفينا كل مدرة مهمة وبلية، ولا تجعلنا ممن أهواه هوى، وتدني لنا من حسن اليقين قطوفا دانية جنة، وتمحو عنا كل ذنب جنينا، وتستر لكل منا عيبه وعجزه وعسره وعيا، وتسهل لنا من صالح الأعمال ما عز ذرا، وتعم جمعنا هذا من خزائن من كحسنيا برحمة ومغفرة، وتديم عمن سواك. اللهم إنك جعلت لكل سائل مقاما ولكل راج ما أمله فيك رج، وقد سألناك راجين مواهبك اللدنية، فحقق لنا ما منك رج. اللهم آمن الروعات وأصلح الرعاة والرعية، وعظم الأجر لمن جعل هذا الخير في هذا اليوم وأجرا. اللهم اجعل هذه البلدة وسائر بلاد الإسلام رخيا، واسقنا غيثا يعم ثياب سيبه سبسب وربا، واغفر لنا واغفر لسابه هذه البردة المحضر المردية سيدنا جعفر من المرزانج نسبته ومنتمى، وحقق له فوز بقربك الرجاء والأمنية، واجعل مع المقربين مقيله وسقنا، واستر له عيبه وعجزه وعسره وعيا، وكاتبها وقارئها ومن أساء إليها سمعه وأصغى. اللهم صل وسلم على أول قابل للتجلي من الحقيقة الكلية، وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه. ما شنفت الآذان من وصفه الدري بأقطار جوهرية، وتحلت صدور المحافل منيفة بعقود حلا. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله وملائكته يصلون على النبي. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اجعلنا ممن يحب نبيك ويحب ممن يحب نبيك، واكتبنا في ديوان المحبين له صلى الله عليه وسلم. اللهم عافنا والطفنا واحفظنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Tuwakumbusha maulidi ya Masjid Madina Wioni siku ya Jumapili. Namuona Fahad Maharusi mwenyewe niangalia pale. Na yeo badalishai sasa yao si badalishai sasa yao kwa Abdurrahman Basakut.
Endelea. Sasa yao nafikiri yao Madina sasa yao.